Nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ni Yohana Mtakatifu sura ya 17. Naomba tusome yote. Mungu awabariki. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirisha watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, si uombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, na wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha. Haleluya. Ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo nawatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Baba mpenzi, ulituagiza kwamba tuende kwa malaika wa saba tukatwae kitabu tukile. Bwana, kitakapoingia kinywani kitakuwa kitamu, bali kitakapoingia tumboni kitatia uchungu. Maana imetupasa kutabiri juu ya makutano, lugha na jamaa. Baba, tunaomba sasa wewe uje uyabariki maneno haya tunapoenda kwa nabii. Mikononi mwako tunajiweka wakfu na mkutano huu, tukiomba na kushukuru kupitia jina Yesu Kristo, amen. Na tuketi. Mpendwa, naomba nani agapao. Mungu awabariki na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Fungulia ujumbe. Ujumbe unaitwa Umoja wa Mungu Mmoja. Mungu awabariki. Ujumbe wetu ni umoja wa Mungu mmoja katika kanisa moja. Ujumbe wa Mungu mmoja katika lile kanisa moja. Haleluya. Ninaamini mnampenda Bwana. Kila mmoja ametoka kile alikotoka. Alikuja kwa lengo moja tu. Si kumuona mwanadamu, si kuona walivyovaa, bali ni kukutana na Kristo. Na Kristo ni neno. Haleluya. Wajua ndugu dada, wewe ulikuwa neno mawazoni, ndiyo maana neno alipokuja umemuona, umekuja kwake. Haleluya. Haleluya. Unajua jana niliwaambia kilindi kikita kuliko kilindi cha kuitikia. Haleluya. Ulipokuwa ungali unahangaika Katika ulimwengu wa dhambi bado nafsi ilikuwa inasema kuna mahali sahihi, kuna neno sahihi, kuna uwepo sahihi. Haleluya! Usingelizika na ya uongo mpaka uende palipo sahihi. Haleluya! Haleluya! Ukitoka mbinguni utakula cha mbinguni, maana ndiyo asili yako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na asili ya Mungu utasikia ya Mungu, utajazwa ya Mungu, utabarikiwa na Mungu. Haleluya! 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 Nakwambia ndugu dada, nakwambia ndugu dada, haleluya, tuko hapa kula ile mana, kula ile mana, ile mana iliyoshuka ya majira yetu. William Marrion Branham alikuwa akikunena wewe. Wewe ni dhihirisho la maneno ya William Marrion Branham. Haleluya! Baba, uwalinde na ile kweli, neno lako ndilo kweli, kwa sababu wao ni wa kweli, watakula kweli, watafanyika kweli. Haleluya! Huu sio wakati, haleluya, wa kuhangaika, kwa sababu mlio wa tai husikia sauti ya tai. Jina la Bwana libarikiwe. Wana tai, pasa mbawa zenu, mbawa zenu zipepee kwenye ile anga. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunapaswa kwenda angani, anga la juu linalozidi ufahamu wa mwanadamu, linalozidi mawazo ya mwanadamu. Mungu awabariki. Nimesema mimi ni mtoto, nitazungumza kitoto na wenye lugha ya kitoto watanielewa.
Sogeza mic anayechukua picha ina nani?
Aha. Umoja wa Mungu mmoja katika kanisa moja. Haleluya. Wataka kula, wampenda. Jina la Bwana libarikiwe. Umoja wa Mungu mmoja katika ile kanisa moja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Naona mmesubiri sana. Wakasema tupeleke hata aliye na kamba fupi aweze kuchungia karibu, ambaye anajua ni aina gani za majani wawezazo kula. Wao wanakula alfalfa. Haleluya. Hawali kitu kingine, wanakula neno. Bwana Yesu na wabariki. Jamani, mnampenda? Ehe. Ehe. Bado nahisi, unajua Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa hey, kwa sababu huchukua vitu visivyo na kitu, visivyo vya kawaida, akajificha nyuma yao. Haleluya. Huenda hata hawajui kuzungumza, lakini ni siri yake. Mungu natusaidie jamani. Ujumbe ni umoja wa Mungu mmoja katika kanisa lile moja. Kanisa lile, sio kanisa moja, ila kanisa lile. Haleluya. Wale walio nani Nitaanzia katika aya ya 17. Mnajua Mungu amemuumba mwanadamu apate kufanikisha. Hilo ndilo mwanadamu aliloumbiwa. Kama Mungu anasema amemuumba mwanadamu kusudi apate kufanikisha, kuna jambo la kufanikisha, na hilo ndo tunalotaka. Ninaamini ndugu dada, huko mkutanoni kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani. Haleluya! Mkulima huenda shambani ana lengo la kufanikisha. Mfanya biashara hufanya biashara ana lengo la kufanikisha. Haleluya! Na wewe umetoka kwenu ukaja mkutanoni una lengo la kufanikisha. Muumba mwenyewe, Mungu wako mwenyewe alikuumba ukaja duniani kufanikisha jambo fulani. Hilo ndilo mwanadamu aliloumbiwa. Na kote katika maisha amejaribu kufanikisha kitu fulani. Haleluya! Kumbe wewe hauko hapa bure. Kuna jambo unalotaka kufanikisha. Kuna jambo lilokuleta. Kuna kusudi lake. Umelala chini kwenye turubai kwa sababu unataka ufanikishe. Sikiliza. Sikiliza. Umeacha magodoro, umeacha nyumba za fahari, umekuja kulala kwenye turubai kwa sababu unataka kufanikisha. Wajua. Wajua. Haleluya. Leo hii tunataka kuhubiri Injili, matofali yaelewe, jua lisikie, wanadamu wasikie. Sasa kinanisumbua. Kinanisumbua ndugu to. Unaipata? Unaipata? Leo hii Mungu ameiweka akairuhusu kwa sababu kuna cha kufanikisha. Na kote katika maisha, na kote katika maisha. Amen. Hey, haleluya. Hey, amejaribu kufanikisha kitu fulani na mafanikio yake. Sababu ya yeye kujaribu hivyo ni kwa sababu alikusudiwa kufanya hivyo. Mungu alimuumba hivyo, lakini shida yake ni kwamba katika mafanikio yake anajaribu kufanya kitu kwa nafsi yake mwenyewe. Kumbe unapata. Kumbe unapata. Tulitakiwa tufanikishe baada ya kupita kwenye njia sahihi ya aliyekuleta kwenye mafanikio, lakini tunafanya mambo kwa njia zetu wenyewe. Haleluya! Tukitoka kwenye njia zetu, kwenye mawazo yetu, tukaingia kwenye njia ya aliyetuleta, tutafanikisha. Lakini shida yake ni kwamba katika mafanikio yake anajaribu kufanya kitu kwa nafsi yake Mwenyewe. Hapo ndipo anapokosea, kisha anapata matatizo. Hey, ndugu na dada, nani anataka matatizo? Hakuna anayetaka matatizo. Kumbe matatizo ya dunia, shida za dunia, watu wamefanya kwa nafsi zao wenyewe. Tunapaswa kufahamu mafanikio aliyotuletea Mungu duniani. Oh my. Ndugu zangu, mimi ni mdogo sana, ni chembe ndogo sana, sipaswi hata kusimama mbele yenu, lakini nishikeni kwa maombi. Sasa hapo Mwanzo ambayo ni sura ya mbegu ya Biblia, tunaona mule ndani ya kwamba Mungu alipomuumba mtu alimuumba jinsi alivyojua ya kuwa angekuwa. Mungu akamuumba mwanadamu jinsi ambavyo alitaka yeye awe. Hapa hatuongei na hii, wala haitujui tuliko, wala wewe adui yako mkubwa ni huyu huyu. Wajua kwa nini nasema huyu ndio mpinzani wa kwenda ibadani, huyu ndio mleta usingizi, huyu ndio mleta mawazo. Lakini tunataka aliye ndani apate mamlaka, atishe kitu hicho. Haleluya. Sikiliza, sikiliza neno zuri. Mungu akamuumba mtu awe jinsi alivyotaka awe. Aha, huyo mtu ni mtu gani tunayetaka awe vile Mungu anavyotaka awe? Ili nijione, je, niko vile alivyotaka niwe? Ili ujione, je, uko vile alivyotaka uwe? Na ukijiona hauko vile ulivyopaswa kuwa, mwambie aliyekuumba, nataka sura yangu, nataka tabia yangu. Wala singeweza kuwa na muundo wowote mkuu zaidi kuliko vile alivyo. Yemwe alipoanza kufanya uhai, alipoanza kufanya uhai. Hapa tunaongelea uhai. Haleluya! Kuna uhai wa wakati, kuna uhai udumuo. Leo tunaongelea ule uhai udumuo. Alipoanza kufanya uhai, aliufanya kutoka kwa uhai wa chini kabisa ambao ni takribani kiluilui, halafu chura, hadi kwenye uhai wa juu zaidi. Wajua mwenye uhai wa juu zaidi, unajua huyo ni nani? Wajua huyo ni nani? Ni aliyeketi mahali hapa, aliyeketi mahali hapa ndiye aliyepewa uhai wa juu kuliko wa wanyama, kuliko wa ndege, kuliko wa viumbe vya kawaida. Ni mwanadamu. Hata tumehama, sisi sio wanadamu, sisi ni wana na binti za Mungu. Hey. Sasa sikiliza, sasa sikiliza. Alianza kuumba uhai kuanzia kitu cha chini tukaja mpaka kitu cha juu zaidi. Sasa sikiliza, hiki kitu cha juu kikoje? Hivi Nakosea kulisoma au? Nakosea kulisoma au? Kwenye uhai wa juu zaidi ni mwanadamu. Sikiliza sasa, yukoje huyo mwanadamu? Yukoje? Ehe. Ngoja nikae vizuri. Ambaye yuko katika sura ya Mungu. Wajua ndugu dada, wajua ndugu dada, usisinzie, usijikunyate. Wewe ni sura ya Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya! Mungu awabariki. Sio nje, sura ya Mungu iko ndani. Hiyo ndio Mungu anaongea nayo. Haleluya! Wajua ndugu dada, wewe sio kiumbe cha wakati, ulitoka mbinguni ukiwa mawazo. Haleluya! Branham alikuwa akikunena wewe. Nikwambie, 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 wewe ni dhihirisho la maneno ya William Marrion Branham. Wajua ndugu dada, wajua ndugu dada, wewe unajiona, wewe ulikuwa kifuani pake daima, hujatengana naye, umekuwa sehemu yake, umeishi naye, umetembea naye. Ndio maana ambaye yuko katika sura ya Mungu. Hebu tafakari. Hey, tunatakiwa tuwe tunajua sura ya Mungu ni nini. Hey. Ili ujijue. Hapo mwanzo kulikuwako naye neno alikuwako. Oh my. Naye neno alikuwa. Kumbe umefahamu sura ya Mungu. Sura ya Mungu ni neno. Hapa tunasoma sura yako. Hivi ndivyo ulivyo. Hii ndio tabia yako. Haya ndio maisha yako. Huu ndio mwenendo wako. Oh my. Hebu mshangilieni Bwana. Enyi sura za Yesu. Naziona sura za Mungu. Naona sura za Mungu ambazo Mungu amefanikisha. Wewe usiliangalie. Wengine hata tuna sura mbaya matata. Hata ukiangalia sina meno. Lakini mbinguni sijapoteza hata hili. Yote yapo. Hili shati la kale linaloitwa mwili hata halimjui. Wala wewe mwili wako haukujui. Sura iliyoumbika ni Yesu ndani yako. Hata mitambo ikatike, tumeshapewa mitambo. Nahubiri hata nyuma zisikie. Hata nisengeli sikie. Najua ndugu yangu, dada yangu, najua. Unajua siri? Wakati mzuri wa mpira ni dakika za mwisho. Dakika za mwisho ni kosa mguu, kosa mpira, pata mguu. Wana wa Mungu wamejipanga na haleluya. Ninachompenda kapteni wetu, anajua hata chenga za adui, kwa sababu katuambia shetani mbinu zake. Kapteni akatuambia, kwa hiyo akipita hivi nasema ni wewe, akipita hivi ni wewe, akija kwa magonjwa wewe, akija kwa mashaka wewe, akija kwa njia yoyote.
Shetani amepata kazi. Mpwapwa, sauti hii Mungu atairekodi, sio mitambo ya dunia, ni mitambo ya mbinguni. Maana Mungu ndiye aliyewapata ufahamu wanasayansi kujua jinsi ya kunasa sauti, kwa sababu yeye aliweka hiyo kwa ajili ya kunasa sauti yake. Tukahubiri aya mbili na mkutano ukaisha, kwa sababu umeshafanyika hiyo. Unajua hawa shida ni moja. Haleluya. Unajua shetani anakushindia wapi? Anakushindia pale unashitia shaka. Hivi hii neno ni la kweli? Sasa hii hapa mkato ni amina. Ni amina. Ni amina. Kwa nini? Wajua ndugu yangu, mwanamke mwema huzungumza mema juu ya mume wake. Haleluya. Hawa wawili wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Mume wako ndani yako na wewe ndani yake. Maneno yangu, ujumbe huu ukikaa ndani yako na ukikaa ndani yako, kwa kuamini, kwa kuutii, kunafanyika neno lilo. Wajua linalohubiriwa ni neno, lililoketi ni neno. Kwa hiyo wanakutana neno kwa neno. Mume akisema, mke anaitika abe. Abe yenu. Nani amejiandaa kuitika abe kwa mume wake? Pigie mkono. Tusikie, tuliharibu wapi kwenye mafanikio? Tumeona Mungu alituumbia mafanikio. Sasa kuna mahali palipoharibika, tupakwepe jamani. Tukishapajua tuanze kuhangaika, kukwepa kumuudhi, kukwepa kutoka kwenye mafanikio, tuende kwenye mafanikio sahihi. Ndipo basi katika maisha haya, hasemi yale maisha haya, wewe ulipo unasema katika maisha haya, yaani hapo hapo tunaishi. Tuone sasa katika maisha haya nini kinapotosha. Ndipo basi, haleluya, ndipo basi katika maisha haya mwanadamu akaanza kufanikisha mambo haya. Tuone sasa mambo si wingi, hakufanikisha jambo, ila akaanza kufanikisha mambo. Yeah, tunaenda kutafuta mambo ambayo mwanadamu anafanikisha ambayo ni kinyume na Mungu. Lakini alipofika hivyo alianza kumwacha Mungu nje. Yemwe, kumbe kwenye haya tunayoishi kuna mahali tunamwacha Mungu nje. Haleluya. Lakini alipofanya hivyo alianza kumwacha Mungu nje, akaanza kuwa na nia za ubinafsi. Mungu turehemu. Nani anataka awe binafsi? Maanake mkutano haufai. Usiwe na nia ya kibinafsi. Na alipofanya hivyo akaanza kujiwazia mwenyewe jambo fulani. Hatupasi kuwaza yetu wenyewe. Haleluya. Ubarikiwe dada. Nasi tunaona kwamba haikuchukua muda mrefu mpaka akawa ameichafua sayari yenyewe ambayo Mungu alikuwa amemweka juu yake. Tukisimama hapa, haleluya, unataka uone alivyoichafua.
Uzinzi lilikuwa ni tendo sahihi, lilichafua sayari. Ulevi lilikuwa tendo sahihi, lilichafua sayari. Haleluya. Uongo lilikuwa tendo sahihi, lilichafua sayari. Oh my, sitaki kuichafua sayari, na wewe usitake kuichafua sayari, maana Mungu amekuweka kwa kusudi. Sasa sikiliza, alikuwa amefikia hali mbaya sana mpaka hata muumba wake akahuzunika. Ni nani aliye hapa anayetaka kumfanya Mungu ahuzunike? Nafikiri wajua, malaika hufanya matuo wakiwazingira wale wamchao Bwana. Muna jeshi kubwa lisiloonekana limechanganyikana na nyinyi. Haleluya! Na wajua siri yake, wanaangalia mpaka mioyoni mwenu. Kama unashuku, wanakuonea aibu, wanakuonea huzuni, maana unamhuzunisha aliyekufanya kwa sura yake. Umefika wakati Mungu ajivune kama alivyojivuna kwa Ayubu. Asema amemwona bibi harusi wangu ambaye hana shida ndani yake, hapo Mpwapwa. Oh my. Si mnaimba mmoja wao, oh, mmoja wao, mmoja wao, nafurahi kusema ni mmoja wao. Haleluya, mmoja wao, oh, mmoja wao, nafurahi kusema bibi harusi, bibi harusi, nafurahi kusema ni bibi harusi, bibi harusi. Nikwambie ndugu dada, ulivyoimba kama unamaanisha ndivyo ulivyo. Wajua shida kubwa, wajua shida kubwa ni vifundo vifundo vilivyokaa mioyoni, ambavyo vina chuki, ambavyo vina mawazo mabaya. Oh, Mungu turehemu. Mungu hakukuumbia hata siku moja uwe hivyo. Kwanza, mke na mume wakipendana, mume asipokuona hata siku mbili, simu inapigwa kwa huzuni kwamba kipenzi, nikienda nyumbani au kabati halifanani nawe, nikienda nyumbani. Haleluya! Na ndio maana wanaume tuna tabia moja, nikiwaona watoto nauliza mama yenu yuko wapi? Yesu Kristo ameacha mbingu, ameacha kila kitu, akafuata mke wake kwa sababu hajakamilika bila mke wake. Ewe mke, acha, jiachie mbele ya mume wako. Neno la saa. Ndio maana hata kwenye nyumba kuna mapazia yanayotenganisha wasebuleni na wachumbani. Wachumbani wana maneno yao, wasebuleni wana maneno ya jumla. Oh my, tokeni kwenye maneno ya jumla, ingieni chumbani kwenye ujumbe wa saa, muongee na mume wenu. Yesu Kristo, neno la saa. Niwaulize wapendwa, niwaulize wapendwa, itakuwa vizuri mume wetu akisikitika, mume wetu akihuzunika, kama anavyosema mwanadamu alifikia katika ubinafsi wake mpaka aliyemuumba akahuzunika. Sisi tunatakiwa tuwe furaha, Na sisi tuitwe shangwe, maana sisi ndio wale walengwa. Niwaletee mfano. Niwaletee mfano. Ikija hapa Mpwapwa SACCOS ina walengwa. Sio kila mtu anaenda kwenye SACCOS. Kuna walengwa. Hata mpiga mbiu huwa anapiga. Haleluya. Wale wanachama wa SACCOS tutakutana muda fulani, kwa sababu ni walengwa tu wanaoiona mbiu ina maana kwao. Haleluya. Wale wanachama wa kutoka mbinguni, mbiu imekuja na nabii wa saa akisema jiandaeni, kuna kuondoka kwenda kupaa. Muumba akahuzunika moyoni mwake. Naomba usimuudhi muumba wako, usimchukize muumba wako. Tengeneza mambo, weka mambo sawa, ili uwe na furaha ya wokovu, ili uwe na amani na Bwana wako. Si mnajua kipindi cha uchumba hakuna ambaye huwa anamnunia mwenzake. Hata simu ikipigwa, kama ni dada amekaa kwenye kusanyiko, ataimute, atapunguza sauti, aende palipo pembeni, aisikie sauti na matamu ya uchumba. Maana sauti ile anayenena pale ni bwana wake, ni bosi wake. Haleluya! Tega sikio la nafsi yako, maana anayenena hapa ni bwana wako. Samahani, samahani, samahani wapendwa, hata kama sauti na kwaruza, shika sauti ya katikati, maana kila mstari una katikati. Haleluya! Inaweza kakatakata, lakini yule aweze kusoma katikati anaelewa inamaanisha nini. Mungu akahuzunika moyoni mwake kwa sababu ya mwanadamu kutaka kujifanyia kwa jinsi yake yeye mwenyewe. Mungu naturehemu, Mungu natusaidie. Sikiliza ndugu yangu, kwamba kamwe alikuwa amemuumba mwanadamu, yaani mpaka Mungu akahuzunika akajisikia kwa nini alimuumba mwanadamu. Tusikie ndugu yangu, nawe unaweza kuwazia jinsi Mungu alivyohisi alipoona kiumbe kile kile alichoumba kwa mfano wake na kumpa mamlaka, na jinsi ambavyo alimuumba amfanyie jambo fulani. Hata hivyo akageuza nguvu zake zote na uweza wake kwa tamaa na mafanikio ya ubinafsi. Mungu naturehemu. Na kisha tunaona si muda mrefu sana baada ya somo hili kuu ambalo Mungu alimfundisha huyo mtu wakati huo kwa kuangamiza ulimwengu mzima kwa maji, kama vile Biblia inavyotuambia kwamba aligarikisha dunia na kuangamiza kila kitu isipokuwa mabaki ambayo yeye aliacha. Aha. Umeona sentensi ya katikati hapo? Daima anapoangamiza kuna mabaki aliyojiwekea kwa ajili yake mwenyewe. Haleluya. Wafurahi nikwambie, wataka nikwambie, mabaki aliyojiwekea Mungu wakati maangamizi yanapokuja ni wewe na mimi ndugu. Mshangilie Mungu kwa kuchagua kuwa mmoja wa wanaobaki. Ndugu dada, usihuzunike. Haleluya. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwa kupigwa kwake aliponywa. Uwe umekosea, uwe umefanya nini, njoo kwenye damu, Mungu atakupokea. Yeye haangalii. Alikuchagua, alijua utapitia hayo, alijua utatenda hayo, si kwa kupenda kwako, si kwa kujua kwako, alijua utakutana nayo, bali damu ya Yesu ilikutakasa pale Kalvari. Haleluya, haleluya. Mungu nasaidie. Kuanzia sasa mwambie Mungu, naomba Bwana uniondoe kwenye ubinafsi, uniondoe kwenye mawazo yangu, niingize kwenye nia yako. Nia yako ni neno lako Baba, kila usemacho Kwangu ni amina, kwangu ni mkataa, hakuna zaidi. Unaweza ukaketi hapo, Ibilisi akakuletea mawazo haya yanayohubiriwa hayanihusu, mimi ni mwenye dhambi. Ndio maana hakuja kwa walio safi, alikuja kwa waliokosa, ili yeye aonyeshe rehema, ili aonyeshe upendo wake, ili aonyeshe kukupenda wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hajapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama, haleluya, kama bendera, lakini anazigeuza zinakuwa safi nyeupe kama sufu. Damu ya Yesu inakuosha, damu ya Yesu inakutengeneza wewe na amani kabisa. Umekuja kwa mkutano huu, haleluya. Ila mahali fulani nabii amesema utapokea unachotafuta. Kama ulikuja kukosoa mavazi, utarudi na mavazi. Kama ulikuja kutafuta wanaojua kuhubiri, utarudi na wahubiri. Lakini kama ulikuja kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya neno lake, utarudi na neno. Mungu nasaidia. Kumbe sisi ni sehemu ya walioluzukiwa kuwa sehemu ya mabaki ambayo Mungu alipenda atakapouangamiza ulimwengu atubakishe sisi. Ndugu na furaha dada, Mungu nasaidie. Oh Yesu, tusaidie Bwana. Ambayo yalikuwa ni Nuhu na familia yake. Na mara tu baada ya yeye kutoka kwenye somo hili kuu, inaonekana tu kana kwamba mwanadamu hawezi kujifunza ila tu kupitia njia ngumu. Tunaona kwamba hata kwao watoto wetu inabidi tuwaadhibu mara nyingi vikali ili kuwafanya waelewe. Jina si mmeona? Linaweza likawa limekuwa toto kubwa, lakini ikikosea hata kwenye hukumu nataka ulitandike tena vikali. Si kwamba unataka kumuua, unataka rudi mstarini. Na wakati mwingine mtoto unaweza ukachukua njia mbaya, ukaanza kuwazia baba ananichukia. Sio lengo lake. Alikuzaa wewe, anakupenda wewe, anataka urudi njia kuu. Haleluya. Kwa hiyo neno likitusugua tuambie Baba na palipobakia, maana nataka. Si mnaimba ikuoshwa kuoshwa kwa damu, kwa damu itakasayo yako. Ya nani? Ya nani? Unatakaswa na damu ya nani? Usiimbe tu. Damu ni nini? Ni ujumbe wa saa. Nabii ametupa mfano. Mwanasayansi akajigundulia kitu kinaitwa Clorox. Kile kazi yake kikidondoshewa kwenye wino kinafuta kila kitu, hata doa la wino halionekani. Kumbe ilikuwa inaakisi. Haleluya! Mwanasayansi mkuu Bwana Yesu Kristo alitoa Clorox, damu yake Kalvari, ili kila mwenye dhambi ikimdondokea kupitia neno la saa inafuta mawaa yake yote. Unapaswa uoshwe na damu hii ili uwe safi mpendwa. Oh, kumbe kuchapwa viboko sio kukuua. Kumbe na wazazi ambao tunajifanya ni legelege, nitakuchapa wewe siku moja, unamwacha, nitakuchapa siku moja. Hebu kiboko kisaidie kujua hupendi anayotenda. Na leo hii wamekuja na tulugaluga tu huko nje, wana maneno magumu, wamegeuza. Mama anaitwa baby, heti na mume wake ni baby. Sasa nani ni father na nani ni mother? Hata misemo imekuwa na walaki.
Ukimwita mume wako baby, wakati sisi tuliosoma Kiingereza baby manake mtoto. Sasa mume wako ni mtoto, mke wako ni mtoto, sasa nani mkubwa? Zichunguzeni lugha, sio za waaminio. Au nilisoma Kiingereza cha pembeni. Yaani ni namna tu anavyolitamka, lakini kuandika ni lile lile. Analipamba na kulipamba. Baby. Dunia imeingia walakini na misemo ya walakini, lakini nyosha katikati. Mwite husband husband, mwite wife wife. Zaidi utasema dada katika Kristo au ndugu katika Kristo. Ndio lugha tulioongezewa. Munalemba. Na unajua yanapotamkwa maneno hayo hata macho upinda. Hata lisema bebi akikuangalia, bebi. Hayo ndio mwanadamu amefanikisha. Niko kwenye mafanikio. Oh Mungu turehemu. Inaonekana tu kwamba mwanadamu ndani yake mwenyewe ameshindwa kabisa. Kwa kuanzia alipopoteza uhusiano wake na Mungu, akawa kitengo chake mwenyewe. Nani awe kitengo chake mwenyewe? Wakati neno linakwambia kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Ili ukiwa Mkristo hata kufa ni faida. Ndio maana huwa hatuhuzuniki sana. Hatuhuzuniki dada amelala, ndugu amelala. Kinachohuzunisha tu tulikuwa wote, hatutasemezana. Lakini ukija kidogo ameenda pazuri kuliko wewe. Ukisema nikushuhudie, nikuthibitishie, wakati Hope amelala. Haleluya. Branham alianza kuhangaika juu yake. Siku moja akatoka amesindikizwa, akamshika. Haleluya, begani pake. Ndugu, niahidi kwamba hutanihangaikia, maana mahali nilipo ni pazuri sana. Haleluya. Akaanza kumkumbusha, hata ninunua kitu fulani nikakiweka pale. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ushahidi wa kimbinguni. Haleluya. Dada yetu alitangulia kabla ya mtumishi wa Mungu, akaenda mahali ambapo ni zuri, pazuri zaidi, akamwambia usihangaike. Machoni pa wanadamu unaweza kaondoka na ugonjwa mbaya sana ambao umekukondesha, wa siku hizi wakaita ukimwi, kumbe hata sivyo. Lakini kilichokuwa kinaumwa ni hiki, Mwanzo 2. Mwanzo 1 ni uzima wa milele. Leo tunataka tuwatajie faida ya kuwa Mkristo. Kuishi Mkristo, wewe unaishi pande mbili. Haleluya. Na niwaambie ndugu dada, haleluya, ukipiga picha inaitwa negative, mpaka ikapitishwa kwenye mitambo ndipo unatokea wewe ni halisi. Hata jirani anasema huyu ni fulani. So umesafishwa. Mungu aliweka kisafishayo ni mauti. Inakutoka kwenye hali hii unaingia hali iliyo bora zaidi. Nikuthibitishie hilo kimaandiko. Paulo mtumishi wa Mungu alipopelekwa mahali wanapokata, haleluya, wamemwandaa mkate shingo, asema ku wapi kushinda kwako? Amen. Ewe kaburi, uwapi uchungu wako? Ewe mauti, ku wapi kushinda kwako? Ashukuriwe Mungu anayetufanya washindi zaidi ya washindi.
Na nabii anasema ukiamini neno kweli kweli, ukalishika vizuri, ukapokea uhai ulio kwenye neno, umepita kutoka mautini ukaingia uzimani. Oh my. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Najua mlisubiri sana, mlichoka. Hebu tulete faraja kidogo. Utapata wapi faraja? Kwa Yesu. Huko hakuna huzuni. Mkristo anayeishi maisha ambayo hata kama hajui ataendaje, hujajua thamani ya ukombozi. Ukienda pale Kalvari ukajua ulichofanyiwa, oh my, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Mungu nasaidie. Amen. Na Mungu alipomfundisha somo la jinsi aliyokuwa akijaribu kufanya kitu hii ndani yake mwenyewe, kwamba kazi zake zote zingebatilika. Kazi za mwanadamu zote zingebatilika. Mara tunawapata tena wakishuka moja kwa moja kwenda kufanikisha tena. Nao Biblia inasema kwamba walijijengea mnara, nao walikuwa wapande waingie juu mbinguni, kupanda kwenda mbinguni bila kupitia njia ambayo Mungu alikuwa amewapangia kupitia. Muna bahati, sio bahati, muna rehema ya ajabu, kwa sababu muko kwenye njia aliyopanga Mungu kupita. Njia ya Mungu ni nabii. Wewe ukitaka ukutane na Mungu, pita kwa nabii. Na unapitaje kwa nabii? Kupitia alichohubiri. Ukipita kupitia alichohubiri, unapita kwa Mungu, kwa nabii. Na ukipita kwa nabii, Yesu anapita kwa nabii. Mnakutana. Haleluya. Na ndio maana Yesu asingeshuka kwenye kajumba kama gogo mpaka kwanza nabii atangulie. Na leo hii nafsini mwako neno hili likitangulia, uhai unaingia. Mungu awabariki. Lo jamani, Mungu nisaidie. La, nisaidie Bwana. Nimeshasema mimi nawapeleka karibu, msiseme naenda. Naye mwanadamu anaweza kufanikiwa vizuri zaidi wakati wameungana pamoja. Sikiliza. Sikiliza. Dada unasikia? Ndugu unasikia? Leo hii unajua kumbe kila kitu wanachofanya wanadamu ni kivuli cha neno. Leo hii serikali inatangaza watu wajiunge vikundi vidogo vidogo, wapewe mkopo. Sasa Mungu akubariki mpendwa. Naye mwanadamu anaweza kufanikiwa vizuri zaidi wakati wameungana pamoja. Sasa ukimchukua mtu mmoja peke yake, nguvu zake zina kikomo cha mtu mmoja. Watu wawili humfanya kuwa mara mbili ya nguvu zake, watu wane humfanya kuwa mara nne ya nguvu zake. Naye Mungu anatutaka tuwe kitu kimoja. Unajua ninachotaka kukanyaga hapo? Unajua kinachotaka kukanyaga hapo? Ninashangaa na nitia ajabu, unamtaka kumlaki unayemfahamu tu, wakati ni Mkristo kama wewe. Yaani nikiingia ndani ya huyu dada, wadada wote wako ndani yake. Kama neno liko ndani yako na liko ndani ya huyu, wewe uko ndani yake. Vivyo hivyo ndugu, kama neno limejaa ndani ya huyu ndugu na ninyi wote ni neno, muko ndani yake. Unalisengenyaje neno? Unalinyosheaje neno mikono? Amen. Nashangaa mkutano ukiisha tunakaa tu makundi makundi, tuwale tunaofahamiana.
Kristo amegawanyika. Kwa hiyo mnataka nikihubiri wale wa kanisani kwangu ndio waitika amina? Mimi kama nimekuletea neno la kweli, we kubali. Mimi nachotaka, na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Huu mkutano kila aliyekuja ni bibi harusi. Hivi ulishawahi kulichukua bibi harusi manake mke wa Yesu? Yesu ni neno, ili waungane. Ndio maana kuna ndoa. Nimemwona dada yangu mmoja mpendwa yuko hapa amesindikiza ndoa nyingi. Mungu ambariki sana. Hey, yeye huwa ni shuhuda tu. Unajua kwenye shela jicho huwa linapenya kumwangalia bosi, tena hata mate yanayomezeka yako ndani ya mmoja kwa mwingine. Nabii anasema wanafika mahali wanaanza kuhema pamoja, mioyo inapiga pamoja. Kwa hiyo kama ninyi nyote ni bibi harusi na wote mko ndani ya neno, sasa tagi pale nikimuona nimejiona. Ndugu Sikonde hapa nikimuona nimejiona. Dada ukijiona umemuona mwisho kule. Kwa sababu haleluya, mmekinywea kikombe kimoja, mumefanyika wana wa Bwana na mmoja. Ndio maana mnaitwa mke wa Yesu. Hamuitwi wake wa Yesu, munaitwa mke wa Yesu. Mke ni mmoja, ninyi ni viungo ndani ya mwili mmoja. Nimesha sema mimi nachungia karibu. Wale waliopewa kwenda mbali watakuja kuwapeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu nikwambie, kwenda mbinguni unafikiri hata inahitaji jasho? Ulishawahi kuona tamati sahihi ya nabii? Sahihi ya nabii unaijua? Kwenye jumbe ulishawahi kuiona? Akihubiri akimaliza anatia signature. Amini tu. Amini. Sahihi. Unaiona sahihi. Haleluya. Mkutano wa leo muko tayari kuweka sahihi ya nabii kwenye ujumbe wowote? Tukishaweka sahihi, yani kuitika amina. Sasa naamini. Maana yake pale pale pana sahihi ya mume na mke. Maana yake mke akiweka sahihi, amini tu, amini tu. Haleluya. Ni zamu ya mke wake. Mke anakuja sasa naamini. Sasa naipenda sahihi. Naipenda kama Biblia yenyewe imewekwa. Ukisoma Agano Jipya imeanza kueleza na ukoo wa Yesu. Alafu mwisho inakuja sentensi moja, lo, bibi harusi na nabii wanasema na uje Bwana. Muko hapa mkutanoni kwa kuamini alichosema, munatia muhuri na uje Bwana. Wajua mtumishi, wajua ndugu dada, hata kama ujumbe hujawahi kuhubiriwa, hujawahi kuusikia, maadamu umetoka kwa nabii, hiyo ni Bwana asema. Sikiliza. Sikiliza. Naye Mungu anatutaka tuwe kitu kimoja. Mungu alimuumba mwanadamu ili tuwe kitu kimoja.
Kama nimewambia sisi ni mke wa Yesu. Alafu nikisema mke watu wanasema mbona anasema mmoja, si tuko wengi. Yaani kilichopita ndani ya huyu ndio kiko humu, ndio kiko mle, ndio kiko mle. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu akija hapa. Haleluya. Nikwambie kitu kimoja. Sisi tunafanana balbu. Huyu mjenzi wa nyumba hii angeamua kutufanyia surprise, angeweka taa balbu kuanzia kona ile mpaka hapa. Hapa kaweka switch hii. Akisha press button taa zote zinawa. Ujumbe huu, haleluya, ni nguvu ya umeme ambayo ninyi ni taa zake. Ikisha nenwa neno, taa zote zinawaka. Si mnajua hata katika sayansi taa ikianza kupiga hivi haitufai tena. Mwenye nyumba nakagua, ile itakuwa imeungua. Ninaamini hakuna taa inayozimika hapa, au ipo? Inazimikaje? Imekuja mkutanoni. Ni kitu gani kilichoweka ushawishi ndani yako kutoka kwenu mpaka hapa? Kuna kitu kinakutaka uwe hapa kwa sababu kuna jambo linalokuhusu, na ni wahusika wamekuja. Kwanza ulishawishika kwamba kunahubiriwa neno, kisha ukahusika, ukatembea, ukatoa nauli, ukatembea, hukujali nini kinaweza kutokea njiani. Dereva ulimwamini? Uliamini gari lilopanda? Ulijua vyombo vimekaa sawa? Wewe ulipanda kwa imani ukiwa unaangalia target, naendea nini? Wewe waza kawaida tu. Hawa wandugu wasiolala usiku na mchana wanatujengea jukwaa, walijenga la maonyesho. Kuna kitu kinakuja hapa. Tumeshawishika kabisa kwamba tutapokea neno nasi tutarudi tumegeuzwa. Mungu nasaidie. Mungu alimuumba mwanadamu ili tuwe kitu kimoja, na nia zetu ziwe moja, na malengo yetu yanapaswa kuwa mamoja, na mafanikio yetu yanapaswa kuwa mamoja. Ameundwa tu hivyo. Mahali pengine tumekuja nafsi zetu zinahusiana na huyu. Je, na hii ilitoka hapa? Je, inaamini neno? Je, inampenda Bwana? Mungu nasaidia. Basi tunaona ya kwamba mara baada ya maangamizi yaliyotangulia ile gharika, kwamba mwanadamu alianza kujaribu kujichukulia mamlaka tena yeye mwenyewe. Na wakati wote mambo haya yanapoendelea, Roho wa Mungu aliye hai anashindana na mwili. Nilikwambia mwanzo, vita vikubwa vilivyowahi kupigana. Unajua uwanja wa Mungu na shetani ni hapa. Ndio maana Mithali ikasema wala usizitegemee akili zako mwe. Mungu nasaidie. Kumbe hiki kijamaa mnaweza mkawa mmelala chumba kimoja watu wengi. Mmoja anapata baraka kwamba tuamke. Akishaanza kuomba kwa nguvu wengine wananuna. Tatizo la kulala na watoto. Wameanza kupiga makelele, watu wazima tumelala. Mtu mzima ni Yesu peke yake. Ndio maana nilikwambia ulikotoka. Uliacha kitanda, uliacha chakula kizuri, uliacha kila kitu.
Kuna cha zaidi ya vyakula, kuna zaidi ya kitanda. Wewe ndio kitanda cha Yesu, moyo wako. Na mafanikio ya mkutano ni maombi. Tukijikita kwenye maombi, maombi yanageuza sura za mambo. Mungu anasaidie. Akijaribu kumtoa mwanadamu kutoka katika mafanikio yake mwenyewe, akijaribu kumuondosha mwanadamu kutoka kwa nia na malengo yake ya ubinafsi, kumwelekeza kwenye mpango ambao Mungu ameweka. Jina la Bwana barikiwe. Tunataka turudi kwenye mpango wa Mungu ambao ameuweka. Na maadamu mwanadamu anafanya kazi kwa mpango wake mwenyewe, atakuwa ni mshindwa. Naye mwanadamu anaweza tu kufanikiwa vyema anaporudi tu na lengo sahihi na nia sahihi, yani sawa sawa na mpango wa Mungu kwa ajili yake. Msingi mwingine yote upo kwenye mchanga udidimiao. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapaswa turudi kwenye msingi tulioitiwa. Tunataka kumuona Bwana kwenye mkutano huu. Mungu nasaidie. Nasi tunaona basi ya kwamba wamejaribu kuungana na wameanza kufanyika mtu mmoja. Lakini katika muungano huu waliofanikisha wakati huu ulikuwa chini ya mamlaka ya kisiasa. Mwanadamu akawa mmoja, lengo lao lilikuwa moja, mafanikio yao yalikuwa mamoja, bali ilikuwa ni umoja haramu kwa sababu ulikuwa ni kinyume na mpango wa Mungu. Lakini akazidi kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Nilitoa mfano wa Sakosi, watu wanaungana pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Huko Umoja wa Mataifa imekuja miungano, kumbe hii yote ni kivuli. Sasa na sisi tunatakiwa kuungana na kitu fulani. Hatimaye unapoona umoja wa namna hiyo miongoni mwa watu kama hao, wanafanya mambo makuu. Angalia tu ulimwengu leo, wakati watu wanapojiunganisha pamoja, ingawa ni chini ya mpango haramu, watafanya mambo makuu. Sasa walijenga mnara ambao natilia shaka kama sayansi ya kisasa inaweza kujenga siku hizi, pamoja na mitambo yao yote na kadhalika, kwa sababu walikuwa wameungana pamoja, walikuwa na nia moja, nafsi moja, kusudi moja, nia moja. Yaani hata kwenye kujenga mnara wa Babeli waliungana wakawa kitu hiki, lakini walikuwa kwenye mpango haramu. Mungu nisaidie. Sasa umefika wakati tuone tunachotakiwa kunia, mafanikio yetu ni nini? Amen. Kujenga mnara mrefu sana ambao kama Mungu angewazia kuangamiza tena, wangepanda mbio moja kwa moja hata mbinguni pamoja naye, wala kusingekuwa na njia ambayo wangeweza kumzuia asiwaangamize, ama yeye angewazuia. Kumbe wanajenga mnara, walijenga mnara wa Babeli, wakawa wanajua aha, Mungu akileta maangamizi sisi tutapanda. Jina la Bwana libariki. Leo si wamejenga mnara unaitwa Baraza la Makanisa Ulimwenguni. Wanafikiri huko ndo watakimbilia. Mungu nasaidie. Tunawapata tena kabisa, tunawapata tena nje kabisa ya mapenzi ya Mungu. Na ikiwa hiyo sio picha nzuri ya siku hizi ambapo watu wanajaribu kuungana pamoja, nasi tunapaswa kuungana, lakini wanaungana chini ya mifumo haramu. Je, umewahi kuona jinsi Ibilisi anavyoiga mambo ya Mungu? Je, umewahi kuona jinsi anavyochukua mambo ambayo Mungu amekusudia? Kumbe hata anavyofanya hivi ni kuiga mambo ya Mungu. Mpaka leo hii kuna mikutano ya kikoo, si ndio? Koo zinaunga. Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia kuna mkutano wa ukoo fulani sehemu fulani. Hey, wakati huu ni kivuli. Mungu nasaidie. Ni kivuli cha jambo linaloendelea kisiri. Tumekuja hapa nasi kuungana, lakini si kwa macho haya, tunaungana kule ndani. Na jambo baya ni danganyifu sana. Sasa uongo ukiwa moja kwa moja kutokana na uongo halisi, basi mtu yeyote anaweza kuugundua. Lakini uongo huo ulio na ukweli takriban 99% ndani yake, huo ndio unaodanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndicho alichokifanya kwa Hawa. Alimdanganya Hawa. Je, umeona jinsi ambavyo Ibilisi alimdanganya Hawa? Kila kitu alichomwambia kilikuwa ni ukweli mtupu, ila jambo moja tu. Akasema macho yako yatafumbuliwa na utajua mema na mabaya na kadhalika, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Kwa sababu hamjui mema na mabaya sasa. Na mambo hayo yote yalikuwa ni kweli. Lakini wakati aliposema Bwana Mungu alisema tutakufa, alisema hakika hamtakufa. Akabadilisha herufi hizi. Yaani kuna watu hapa, Mungu nasaidia, mvi zimeota sio mahali pake, wala hazikutakiwa kwa sababu ya herufi hizi, na Mungu nasaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Alisema hakika hamtakufa. Mnaona kiasi fulani tu cha ukweli ndani yake, halafu kiasi kidogo tu cha uongo. Na hiyo ndio shida, na Mungu aturehemu. Na Yesu alisema duniani chachu kidogo huchachua donge zima. Na haina budi kuwa kweli kabisa ama si kweli hata kidogo. Nao mpango wa wokovu hauna budi kuwa sahihi, na ahadi za Mungu ni kamili, nazo hufanya kazi kikamilifu, la sivyo kuna kasoro mahali fulani. Na ikiwa kanisa la Mungu aliye hai halifanikishi kile ambacho Mungu alikusudia wafanye, kuna kasoro katika mfumo huo mahali fulani, hapana shaka. Mungu natusaidie. Oh, wapendwa, Mungu awabariki. Sijapewa ratiba, Mungu natusaidie, kwa sababu mimi naweza nikaenda, kumbe watu ratiba imeshavuka. Mungu natusaidie. Ende, Mungu natusaidie. Amen. Mungu natusaidie wapendwa. Mimi nikwambie ndugu yangu, kwa hiyo tunafika saa ngapi? Sasa. Haya. Amina. Niachie. Mungu awabariki. Jamani, tumechelewa kuanza, mtavumilia kidogo, tuibie dakika chache kwenye saa 7. Mungu awabariki. Kwa sababu ninachoamini ni kwamba watu wamekuja wapewe kitu cha kiroho. Wanapotoka mahali hapa wawe wamefaidika. Kama Mungu anasema kuna mafanikio ambayo alikusudia kumfanikisha mwanadamu, basi natamani kwenye mkutano huu tupate mafanikio. Na mafanikio ya Mungu kwanza ni kwamba tumjue yeye. Maana amesema kumjua Yesu ni uzima, naye ni neno la wakati huu. Mungu nasaidie. Oh jamani, mtanisamehe kwa sababu tukiwa tunaendelea na mambo nimeshtukiwa natajwa tu ndugu. Natolea mfano. Nimeshtukiwa natajwa tu ndugu, tunaomba ukaendelee mkutanoni wakati sisi tunaweka mambo sawa. Hivi unajua ganzi? Yaani hapa nilikuwa naingia natetemeka kwa sababu hapazoeleki. Akimbiliaye hapa hajijui. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mfano mmoja nabii ametoa. Kuna mzee aliingia mimbarani kwa majivuno, akanena maneno makuu, hakuna hata aliyeitika amina. Akashuka amelowana. Ukatolewa mfano, kama angepanda alivyoshuka, angeshuka alivyopanda. Mungu nasaidie. Kwa hiyo hapa panaogopesha. Mungu nasaidie. Yaani wateule wa Mungu ndio wanaotubeba kwa maombi. Na ni mara yangu ya kwanza kusimama kwenye kundi kubwa kama hili. Nimezoea ndugu zangu wale pale na dada zangu. Tunaweza tukakaa kama table, kama meza tu, tunaendelea na ibada. Leo nimekuja kwenye kusanyiko. Hebu fikiria nilivyokuwa naingia pale. Shemasi mmoja kanitania pale. Mbona mhudumu anakuja amekunja uso? Hivi leo tutasalimika. Asijue kilicho ndani yangu. Mungu nishikilie. Lakini kumbe ukiingia kwake anakushika. Mungu na awabariki. La.
Wengine hata hatuna sifa, hata hatuna hadhi ya kuitwa watumishi. Mungu natusaidie. Kwa hiyo Mungu ajalie mpokee linavyokuja. Mungu nasaidie. Amen. Mungu awabariki sana. Sasa nikirudi kwenye neno tulilosoma, maombi ya Bwana Yesu mwenyewe, Yohana 17. Anasema jina lako nimewajulisha. Nani halijui jina la Mungu? Jina la Mungu wetu kupitia nabii tumeambiwa ni Bwana Yesu Kristo. Tena yeye anaitwa Emmanuel, aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na sisi leo hii tunatakiwa kusema kwamba nilikuwa kipofu, sasa mimi naona. Maana ndio ushuhuda aliotoa yule mtu alipokuwa ameendewa na Yesu. Haleluya. Alipomponya yule kipofu akapata kuona, wazazi wake waliona aibu kwa kuwaogopa Mafarisayo. Haleluya. Walipoulizwa wakasema, muulize yeye ni mtu mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni mtu mzima, atajitetea yeye mwe. Umepataje kuona? Mtu yule Yesu wa Nazareti ndio aliyenipa kuona. Sema mpe Mungu utukufu, yule ni mwenye dhambi. Unajua ametokea wapi? Akasema light. Mimi ninachoshangaa, ninyi mlio viongozi wa dini, mliopaswa kutujulisha huyu ni nani, kwa sababu mnasoma maandiko kila leo, mnaniuliza kwamba ametoka wapi. Leo hii watu wanapotuambia hivi Branham ni nani, wanasoma maandiko, wanashinda na maandiko. Kama mungekuwa, haleluya, sisi hapa tulikuwa vipofu, lakini kwa kumjia Branham tumepata kuona. Akasema ni ajabu kuu, ni ajabu kubwa, viongozi wakubwa wa dini ndio wanaonihoji kwamba mbona haonekani kwenye Biblia? Haya, tumtafute mtu mmoja kwenye Biblia Agano la Kale, Yohana Mbatizaji. Je, alitajwa jina? Haleluya! Hata alipoulizwa, tuambie wewe ni nani? Haleluya! Je, wewe ndio ile Masihi? La. La. Sasa wewe ni nani sasa? Tuambieje? Kama hivi leo hii watu wanauliza Branham ni nani? Haleluya! Wajua ndugu dada, umefika wakati. Haleluya! Alisema maandiko yanayomtambulisha. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Leo hii wakituuliza huyu ni nani? Haleluya! Huu ni utimilifu wa maandiko yanayosema tokeni kati yao mukatengwe nao. Yeye ni utimilifu wa Luka 17:30. Haleluya! Inabidi tuanukulie maandiko yanayomdhihirisha. Maana ukiwa na swali jibu la kijeuri, ukiwa unajua kuna majibu ya kijeuri, unaweza kumjibu jibu la kijeuri. Kwani wewe unaonekana kwenye Biblia? Wewe uneni ulizo unaonekana? Eh? Kama jina lako ni Hamisi, nionyeshe Hamisi kwenye Biblia. Unaniulizaje swali ambalo wewe mwenyewe haufanani? Yeye ni neno la Mungu. Haleluya! Amenenwa kwa neno. Tunachotambua kwamba ni yeye, huduma yake inamtambulisha.
Kuonekana yeye, haleluya, ni kuja kwa pili, haleluya, mtangulizi wa pili, haleluya. Jina la Bwana bariki. Siku moja mtumishi wa Mungu, mtumishi mnyenyekevu William Marrion Branham, haleluya, amenunuliwa Biblia na dada na mke wake, haleluya, anaenda kuhubiri hekaluni, haleluya. Somo aliloandaa ukurasa uonekane. Fungua, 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 fungua na wewe. Yeah. Maana alipoenda yeye akiwa katika mwili wa ukombozi, alipoenda hekaluni ilibidi apewe chuo na mkuhani. Kwa leo hii ilibidi tena kuhani ampe chuo. Ndipo kasisi, ndipo kuhani tena aitwaye padri akasema kuna jambo fulani, uwe shujaa, tumia Biblia yangu, tumia Biblia yangu. Yesu akiwa katika mwili aitumie Biblia ya kuhani. Wakati huu Mungu akiwa ndani ya Branham akatumia Biblia ya kuhani kutimiza maandiko. Tunataka tuambie William Marrion Branham ni dhihirisho la kimaandiko. Nataka nikwambie, msiwe wasiwasi, kwa sababu mtu akiolewa na anamwamini mume wake, kutaja mimi ni mke wa mtu fulani huwa hatuna shida. Nenda kwa mke wangu kamuulize mume wako ni fulani, atakutajia. Na sasa hivi anajua niko wapi. Anayejua mume wake ni bibi harusi, huyu ndiye awezaye kumsema, huyu ndiye awezaye kumweleza, ndiye awezaye kueleza njia zote, maana penzi lao. Wajua hakuna mwanaume kama Kristo. Leo hii paka kaleta ujumbe unaitwa makao ya baadaye. Uko kwenye mwili unajua unakoenda kuishi na nyumba ilivyojengwa ina vipandio vingapi, hozi la 1500. Oh jamani, kila kitu. Mume wetu nikisha kuandaa nitarudi tena niwakaribishe, ili nilipo nanyi mu. Hii ni karibu, hii ni karibu nyumba. Mungu nawabariki sana. Yani Mungu awabariki sana. Sielewi jamani, aletacho ndo nawaambia. Mungu awabariki sana. Nataka kukuambia ndugu dada, msingi wako ni kuamini. Ukiamini asemacho nabii, kwa sababu tena hata amehubiri jinsi yule malaika alivyonijia na lile agizo, jinsi yule malaika alivyonijia na lile, akamaliza kwa ukiwafanya watu wa kuamini, ukiwafanya watu wa kuamini. Tunamwaminije? Kumchukua katika neno lake, na hapo tumeshinda. Mungu awabariki. Amina. Karibu nimalize, mkapumzike wana wa Mungu, maana mumeimba muda mrefu. Mungu nasaidie. Ngoja nione cha kumalizia hapa. Yapo mengi, lakini sasa kwa kuwa tulianza kwa kuchelewa, Mungu atusaidie ya baadaye tusichelewe. Hebu twende ni aya ya 60 kwenye ujumbe huo, niseme kitu fulani ili tunapoenda pumzika tuwe na tafakari. Kwanza nisome aya 45 kwanza.
Ufalme wa Mungu si wa dunia hii. Ufalme wa Mungu uko moyoni mwetu. Ni ufalme wa kiroho ambao tunazaliwa ndani yake. Yesu alisema ufalme wa Mungu huja bali sio bila kutumia nguvu. Na ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu akitenda kazi ndani ya mwanadamu na kumuongoza na kumtawala, huo ndio ufalme. Umeona ufalme unachofanya? Umeona makao ya Mungu? Kuna ujumbe nimesahau hapa. Sitasema kwa sababu nimeusahau. Mungu nasaidia. Anasema Mungu aliandaa chumba moyoni mwako kinachoitwa chumba cha kudhibitia. Anakudhibiti wewe usienende kwenye mambo yako bali kwenye mapenzi yako. Kwa hiyo moyo wako ufunguliwe kwa neno hili ili mfalme aingie ndani, awe bosi katika kila jambo. Si mnajua? Haleluya. Mungu akiingia ndani yako umepata break. Ukitaka kusema mabaya, break na kaba. Ukitaka kufanya baya, break na kaba. Mungu alimshikilia mtumishi wake na akajikabidhi mikononi mwake. Hata kiwazia kwenda mkutano fulani, bosi anasema sitaki, nenda huku. Tufike mahali ambapo tumedhibitiwa, sio sisi. Wewe upumzike katika mambo yako, aendelee yeye. Kwa sababu tunapoitwa nyaraka zilizoandikwa na Mungu zisomwe na watu wote. Duniani hapa sio wote waliopewa kusoma Biblia. Duniani hapa sio watu waliopewa kuamini kwa njia hii. Kuna watu wamepewa kukuona wewe. Jiangalie unavyoishi kwenye ujirani wako. Jiangalie maneno yako. Jiangalie tabia yako. Unaweza ukawa chanzo kikubwa cha kuwafukuza watu wasimjie Mungu. Maana unaweza ukafika mahali ukawa wewe ni mti wenye mwiba, jani lenye mwiba. Kuna wakati mwingine anaweza kufanya uishi kati ya wasio na riziki, alafu akakufanikisha na wewe ukawa chanzo cha mahitaji yao. Wakiishiwa wanataka kuja kwako. Wafanya nini? Wanataka kuja kwako. Naanza kusema, kwani mimi nimekuwa gawagawa? Kumbe umepewa jaribu dogo tu. Ndio maana Ukristo sio mchezo. Ukristo sio mchezo. Neno limekuja lifanyike mimi na wewe tuishi neno. Haya yanakusema wewe. Kuna mtu anaweza kaja kufanyia jambo ukainuka, alafu ukasikia anataja kwa kinywa chake eti wanajiita Wakristo. Mimi ni mtu wa Mungu kabisa. Siwezi wewe. Na Mungu aliumba hao viumbe wakae karibu na wewe ili nuru iangaze mahali palipo na giza. Kama mmefanyika nuru, mahali inapoonekana vema ni palipo na giza. Akikupa kitu anataka pita mtaa mzima. Ona nyumba hii. Ah, wamezidi. Jana walikuja, juzi walikuja. Ulimpa kwa kinyongo, hukumpa kwa moyo. Maana yake ungekuwa na moyo, ukitoa unasahau. Kumbe pa kunaweka hesabu. Basi umeandika Na hisi una diary, una kitabu cha kumbukumbu, sio kwenye gazeti bali ni kwenye kichwa chako. Si unatumia kichwa? Wajua ndugu, kuitwa mwana wa Mungu, kuitwa binti wa Mungu. Haleluya. Kuna viumbe vipo vinakutegemea. We angalia, kama umewafuga kuku, kama umewafuga kuku, anayewalishaga huwa wanamfahamu. Akipita kwenda uani wanafuata, akiingia ndani wanamfuata, kwa sababu ndio bosi wao. Yaani ni mfano mzuri kwamba yani maisha yetu yanakutegemea. Na shangaa unakwepa majukumu yako. Ukitaka uwafukuze, wape mahitaji yao, hawatakufuata. Hata ndani ya nyumba ukiona vitoto vinapigana mateke, mama hajatimiza wajibu wake. Mwingine mtoto kama ajala anaanza kulia, ona kinaniangalia, sio kuangalia, tumbona mna kitu. Yesu kwenye mkutano huu ametuita wenye njaa apate kutushibisha na apate kutuambia. Ndugu zangu, dada zangu, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Somo langu inaenda kwa kina dada, hasa wale wanyonyeshao. Mungu nasaidia. Je, Mungu alimpa mtoto kengele? Kwamba unapohitaji piga kengele? Alimpa kufanya nini? Kulia. Kakianza kulia hapa paka kanabadilisha sura. Nabii anasema hivi, kanatakiwa kalie paka kamshinde mama yake. Alafu mama akirudi anaanza kujitetea. Kama ni kakiume anasema same baba, baba. Umebadilika, badala ya kuwa mtoto amekuwa baba yako. Kwa kuwa uko makosani, hujatenda wajibu wako, hujatenda kazi yako, lazima utubu. Ukitubia makosa, zile hasira zinaanza kupungua. Kwa nini analia? Ananyonya nguvu zake. Maana huwezi ukamwambia nyonya uote meno, haipo. Haleluya. Nyonya uanze kutembea. Wewe kazi yako ni kulisha. Oh my. Mungu awabariki wadada. Na kuna watoto wengine ni wazembe, wakikalaza saa 2, kanataka afike saa 6 akajanyonya. Napenda kale katoto kenye fujo. Paka mama anakosa uhuru. Hata hajaosha chombo kimoja. Ndivyo Mungu alivyo. Anataka watoto wasumbufu, wenye maombi kila wakati, wakimulilia, wakiwa na njaa, atawajaa. Kama haikuwekwa kengele kwa mtoto kupata mahitaji, kengele yetu tumeambiwa. Haleluya. Yeye ni mwenye matiti mawili, anaitwa El Shaddai. Haleluya. Ibrahimu alinyonya nguvu zake mpaka akabadilika kuwa kijana. Nyonya nguvu zako mahali hapa mpaka ubadilike, mpaka uwe kijana. Haleluya. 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 Unajua unanyonyaje? Hey, hey. Unajua unanyonyaje? Yaani mimi nakwambia kwenye ujumbe huu, mkato amina, deshi deshi amina. Yaani leo hii herufi za maana duniani ni zilizoandika ujumbe huu, maana zimewekewa uzima ndani yake, ambao anayehitaji akipita kuna kitu kinatoka kwenye yale maneno kufanyika wewe. Mungu anasaidie. Wapendwa, wapendwa wa ndugu, tunaenda upande wenu. Mungu na wabariki.
Sisi, unafikiri Mungu aliwapeleka wana wa Israeli kule Misri wachubuke, unafikiri kwa ni bure? Hey. Haleluya. Haikuwa bure. Ilikuwa ni kwa kufundisha. Tunaona kama safari yao ya kimwili ilikuwa inawakilisha safari yetu kiroho, basi hata waliokuwa wanafanya kazi sana, Mkristo anatakiwa afanye kazi, sio mchezo. Maana neno limesema watawaiteni heri. Hebu tuwaze kidogo, mimi na wewe turudi kwa Ibrahim. Anashangaa malaika watatu wanatokea, wanaenda kwake, na mmoja ni Mungu. Kama Ibrahimu angekuwa hana cha kumpa, Mungu angekuisha na njaa pale. Yaani Mungu amemtembelea alafu anakuta hana kitu. Si Mungu angeisha na njaa pale? Yeah. Hey. Hivi unaiona? Unaiona unavyoiona? Mnaiona? Kama wangeenda na mavumbi yao. Haleluya. Hata kama walianzia hapo. Ni Mungu ni muumba. Akaonekana wana miguu iliyo na vumbi. Kama angeenda akakuta hakuna kitu, Mungu angekula nini? Leo hii Yesu amevaa mwili tena. Atakujia ndugu, atakujia dada, utasema ah, na waaminio Bwana. Nimepokea wageni mpaka imekuwa basi. Jana tu tulikuwa na mgeni. Tumemhudumia sio kawaida. Kuku tukachinja, unaanza na kuhesabu. Kuku tukachinja. Hatulagi wali mara nyingi tukanunua wali. Hatuwaje soda tukaweka. Akishatokea naye hivi tumfanyie vile vile au tuweke viwango vya wageni. Kumbe unayemjadili ni Kristo ndani ya mwili. Amekuja uweponi pako. Kumbe ni Mungu. Kumbe baraka imekuja pako nawe uijui. Tunamkosa Mungu kiurahisi na tunampata Mungu kiurahisi. Kwa sababu unajua kwa nini anatokea hayo? Ni kale kauchoyo. Bado tuko kimwili, hatujahama tuwe wa kiroho. Tunatazama kimwili, tunanena kimwili, tunatenda kimwili. Omba Mungu akutolee hali hiyo hapa. Mungu awabariki. Wapendwa, Mungu awabariki. Napenda kuambia kwamba Mungu anapenda tabia ya Yesu ihamie ndani ya kila mmoja. Maana roho yule yule aliyekuwa ndani ya Kristo ameshuka kanisani na ndiye anayekujaza wewe. Mwambie Mungu kwenye mkutano huu, Baba, naomba chochote ambacho kimekuwa shida katika maisha yangu, chochote ambacho kimekuwa kikwazo, huenda sijajaliwa kukaribisha wageni, haleluya, labda sijajaliwa na maneno mabaya au unatenda, alafu unasomekaje katika jamii, unasomekaje katika ujirani, wanakusemeaje majirani? Haleluya, haleluya. Maana bila hilo ndugu, unaweza kuwa jiwe la kujikwaa. Hata inafika mahali ni vigumu kushuhudia, kwa sababu kuna mambo keba kwa keba wanasema juu ya kiungo kimoja, wanasema juu ya ndugu yako, wanasema juu ya dada yako, hata unashindwa usimame vipi. Tusimame wakati huu dada, wakati huu ndugu, tunapoenda kuomba, Naomba mwambie Mungu, wewe wanijua, wajua udhaifu wangu, wajua mashaka yangu, wajua kupungua kwangu. Siwezi kujifanya unavyonena. Njoo unibadilishe mwenyewe, njoo unitengeneze Bwana. Naomba neema yako Bwana. Naomba mkutano huu usinipite mpaka kitu fulani kitendeke. Kama nilikuwa mchoyo, nirudi si mchoyo tena. Kama nilikuwa msengenyaji, nirudi si msengenyaji tena. Kama nilikuwa na wivu, nirudi si mwenye wivu. Kama nilikuwa mvivu, nikafanya kazi maradufu. Kwa sababu Baba ulisema nani atailima ardhi. Haleluya. Kama una William Marrion Branham, sisi ni wa chini Bwana, akili zetu hazifai, mawazo yetu haifai, kila kitu tulicho akili.
Mungu wa unafanya.
Maana umesema Bwana, mafanikio yetu yalipoingizwa na ubinafsi, tulitoka kwenye mapenzi yako, tukakuacha wewe Bwana, tukaichukulia njia yetu wenyewe. Na sasa tunakuja mbele zako, tunatubu ubinafsi wetu, tunatubu kushuku kwetu, tunatubu uchoyo wetu, tunatubu kila wazo baya. Maana umesema Baba, sisi ni nyaraka zinazosomwa na watu wote. Mungu wetu, tujalie Baba, kama tumesomeka vibaya, kama tumewaziwa vibaya, kama tumenenwa vibaya, rehema yako Baba iturehemu Bwana. Tunaomba Mungu wetu ukalete yale yanayotuchonga, yale yanayotutengeneza, yale yanayotuuisha, yale yanayotufanya tuwe watoto wako katika mstari wako Bwana. Asante kwa neno lako Bwana. Tumeona Mungu wetu tukiunganika na wewe, si sisi tena Bwana, bali ni wewe ndani yetu, ukiishi tabia yako, ukionyesha maisha yako, ukionyesha mwenendo wako Baba. Rehemu dada na ndugu, rehemu watoto wetu, rehemu binti zetu. Kama kuna mtu alienda nje akarudi njiani Bwana, akakutikiri wewe Bwana, akatubu mbele zako, akakurudia wewe Bwana. Wewe ndiye mtoa riziki, wewe ndiye unaleta mvua, wewe ndiye uliumba ardhi, wewe ndiye uliumba uhai wetu, wewe ndiye uliumba kila kitu tulicho Bwana. Tunaomba Mungu wetu, hata ulisema Baba tuvitoe viungo vyote kwa Kristo Yesu. Toa nia yetu iwe kwa ajili yako, utashi wetu uko juu yako, shauku zetu ziwe juu yako, na wewe ni neno Bwana. Tukirimie Mungu wetu, turehemu Baba yetu, tusamehe Mungu wetu. Tunaomba Baba, yanayoendelea mkutanoni yakakuone wewe, kila ndugu akuone wewe, kila dada akuone wewe Mungu. Tunajikabidhi mbele zako. Mungu, naanza mwenyewe kutubu mbele zako. Ikiwa nimemkwaza dada, nimemkwaza ndugu, nirehemu Bwana, nisamehe mimi mwanadamu. Mungu wa ajabu, mfalme wa pekee, njoo uturehemu Bwana. Naomba damu yako ikafunike mkutano huu. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana.